Tanzania, huu ni ujumbe wangu kuanzia kwa rais, wa bunge pamoja na mawaziri. Haya ni maombi ya Watanzania, wapeni uhuru wa kuongea, msiwanyamazishe kwa kuwaweka ndani. Mtakamata wangapi? Serikali na wauliza, mtafunga wangapi walio kinyume na ninyi? Mtawatesa wangapi? Serikali na wauliza, mtakamata wangapi? Mtawatesa wangapi? Mtawafunga wangapi? Serikali na wauliza, mmewanyima uhuru wa kuongea, mmewabana uhuru wa kutoa maoni yao, mmewanyima uhuru wa kuongea, mmewabana uhuru wa kutoa maoni yao. Oh. Uhuru wa kujieleza Tanzania uko wapi? Uhuru umetoweka Tanzania, ni huzuni, amani hakuna ukikosoa serikali. Uhuru wa kutoa maoni serikalini hakuna, wananchi wanaogopa kutekwa. Jamani, Watanzania wamejaza sumu moyoni, hawana pa kusemea, hata kama wanaonewa jamani, wanalilia moyoni, hawana pa kusemea, wanaogopa kufungwa, wanaogopa kukosoa serikali, wanaogopa kufungwa, hata kama viongozi hawatendi haki, wanaogopa kusema, wanabaki wanalilia moyoni, sumu zimewajaa moyoni. Mtafunga wangapi kama watu hamuwapi uhuru? Mtakamata wangapi kama hawapati uhuru wa kuongea? Mtakamata wangapi? Maana kila anayekosoa anakamatwa. Mtakamata wangapi? Tanzania nawauliza, mtafunga wangapi? Serikali nawauliza, wapeni watu uhuru wa kuongea, na hiyo maserikali mtakamata wangapi? Serikali nawauliza, mtafunga wangapi walio kinyume na ninyi? Mtawatesa wangapi? Serikali nawauliza, mtakamata wangapi? Mtawatesa wangapi? Mtawafunga wangapi? Serikali nawauliza, mmewanyima uhuru wa kuongea, mmewabana uhuru wa kutoa maoni yao, mmewanyima uhuru wa kuongea, mmewabana uhuru wa kutoa maoni yao. Oh. Wachungaji mashehe wanaogopa kutoa maoni yao, maana wanaogopa kufungiwa makanisa. Ukisifia serikali utaishi vyema, ukikosoa serikali wewe ni adui. Kakobe alijaribu akanyamazishwa, kanyamazishwa kwa jima, kwa njia ya ubunge. Viongozi wa dini wengi wanasifia kwa sababu ya matumbo. Ukisifia serikali utaishi vyema, ukikosoa serikali wewe ni adui. Kakobe alijaribu akanyamazishwa, kanyamazishwa kwa jima, kwa njia ya ubunge. Mtafunga wangapi kama watu hamuwapi uhuru? Mtakamata wangapi?
Hawapati uhuru wa kuongea, mtakamata wangapi? Maana kila anayekosoa anakamatwa, mtakamata wangapi? Tanzania na wauliza, mtafunga wangapi? Serikali na wauliza, wapeni watu uhuru wa kuongea. Naiomba serikali, mtakamata wangapi? Serikali na wauliza, mtafunga wangapi? Walio kinyume na ninyi, mtawatesa wangapi? Serikali na wauliza, mtakamata wangapi? Mtawatesa wangapi? Mtawafunga wangapi? Serikali na wauliza, mmewanyima uhuru wa kuongea, mmewabana uhuru wa kutoa maoni yao, mmewanyima uhuru wa kuongea, mmewabana uhuru wa kutoa maoni yao. Oh. Nazungumza na Tanzania na viongozi wote wa serikali ya Tanzania. Mimi kama mjumbe wa serikali ya mbinguni ni mwakilishi tu, nasimama katika haki kwa nafasi yangu. Najua nina hatari kubwa katika kusema na kupeleka ujumbe huu, kwa sababu watu katika dunia ya leo hawapendi kuambiwa ukweli. Lakini nasimama kwa nafasi yangu, kwa zamu yangu, hata kama nikifa leo, lakini nimemaliza kusema, nimemaliza zamu yangu. Nazungumza sasa na serikali yangu ya Tanzania, wabunge kuanzia ngazi ya juu pamoja na marais wote watakaokuja katika Tanzania hii. Utawala wa mabavu umeshapitwa na wakati. Watanzania wa miaka hiyo sio Watanzania wa sasa hivi. Watanzania wa zamani walikuwa hawaijui siasa. Watanzania wa zamani walikuwa hawaijui haki yao, walikuwa hawajui katiba. Lakini leo Watanzania wa leo wanaijua haki yao, wanaijua katiba, wanajua haki yao. Lakini kwa nini viongozi wa serikali mliopo katika madaraka, kwa nini hamwapi nafasi wa Tanzania kutoa maoni, kuikosoa serikali ama kukosoa viongozi mlioko katika madaraka? Na matokeo yake kwamba wanapowakosoa ama kutoa maoni, tunasikia mmoja aliyetoa maoni amekamatwa au ametekwa ama ameshikiliwa na watu wasiojulikana. Na wengine wanavaa mavazi ya kiserikali, mavazi ya polisi, wanakuja kukamata na wanawateka watu. Na hii yote kwa sababu mtu mmoja amejaribu kusimama kinyume labda na serikali, labda na kiongozi fulani fulani, ametoa maoni yake, anaonekana na makosa. Nataka niseme njia hii ya kuwanyamazisha watu kwa njia ya kuwakamata, kuwapeleka polisi, kwa njia ya kuwakamata, kuwaweka ndani, kwa njia ya kuwakamata, kuwaweka pingu ama kuwanyamazisha kwa namna yoyote, hii sio njia sahihi. Ni sawasawa na mbwa ambaye unayemfuga. Mbwa ambaye anayefugwa siku zote anapofungwa mnyororo, hii inadhihirisha kwamba unamchochea kuwa na hasira ndani yake, kwa sababu kawaida ya mbwa ni kuwa na uhuru wa kutembea, lakini unapomfunga mnyororo huwa anakusanya hasira. Siku moja atakuja kukata huo mnyororo, anaweza akapita na wewe ambaye unayemfuga, anaweza akafanya tukio baya ambao ukashangaa huyu mbwa alikuwa amepania kufanya kitu gani? Kumbe ni hasira ile ambayo umemfunga mnyororo muda mrefu, kwa sababu ameumbwa mnyama yule kwa ajili ya kuzurura na kuwa huru. Na ndivyo ilivyo Watanzania. Pale serikali inapowanyima uhuru wa kutoa maoni yao, pale serikali inapowanyima uhuru wa kuongea, ni sawasawa na kuwafunga minyororo. Wakitaka kutoa maoni, wanakumbuka kuna uvumi unasema kuna kutekwa, kuna kuuawa. Kwa hiyo wanajikuta wanalilia ndani kwa ndani, wanajikuta wanalilia ndani kwa ndani, ile sumu inakaa. Ipo siku wataamua kuingia barabarani, watakuwa kama mataifa mengine.
Yaliyomwaga damu, mataifa ambayo yalikuwa yanashikilia wananchi wao kuwa na uhuru wa kuongea, na mwisho wa siku wananchi hao wakakata kamba, wakakata minyororo, wakaingia barabarani, wakaenda mabungeni, damu zilimwagika. Ni kwa sababu walizuiwa kuongea siku zote.